Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja ameingia rasmi afisini baada ya Rais William Ruto kumteua. Mapema asubuhi, Jaji Mkuu Bi Martha Koome alimwapisha Douglas Kanja kabla ya kuelekea katika ikulu ya Rais William Ruto alikovishwa sare rasmi ya kuwa inspekta mkuu wa polisi.
And your swearing in this morning. And finally, this function that now gives you the authority and the responsibility for command of our Kenya Police Forces. I want to say on behalf of the government of Kenya and people of Kenya, Mr. Kanja, congratulations.
Akirejelea suala la kuheshimu katiba ya Kenya na uhuru wa kila idara ya serikali, Rais Ruto amewataka wakuu wa idara mbalimbali za serikali kuhakikisha kuwa kila mmoja anaheshimu katiba ya Kenya pasi na kujali wadhifa mmoja anaoshikilia.
You have the responsibility as the commander and the leader of this institution to protect the National Police Service from any manner of manipulation or intimidation or blackmail from whatever quarter.
Hatimaye rais ameihakikishia idara ya polisi kuendelea kujali maslahi yao ikiwemo kuongeza zana za kivita, mishahara yao pamoja na makazi wanakoishi.
That we will continue to look at the terms of service and also all other requirements of our security agencies, both human capital, welfare issues, the kind of tools and equipment they need to be able to efficiently keep our country safe and secure and protect us from criminals, crooks and terrorists.
Kanja anaingia afisini baada ya mtangulizi wake Mhandisi Japhet Koome kujiuzulu.
I am very confident of your leadership capabilities and I am very sure that I made the right decision.
Zablon Macharia, Undugu TV.